Boris Johnson ameonyesha matumaini leo kuwa makubaliano mapya ya kujitoa Umoja wa Ulaya yanaweza kupatikana ili Uingereza iondoke katika umoja huo ifikapo Oktoba 31. Akizungumza kando ya Waziri Mkuu wa Ireland Leo Varadkar mjini Dublin, Johnson amesema makubaliano kuhusu mpaka wa Ireland yanaweza kufungua njia laini kwa Uingereza kuondoka Umoja wa Ulaya. Alisema kuondoka umoja huo bila makubaliano itakuwa ni udhaifu wa kisiasa na pande zote katika siasa za Uingereza lazima zibebe lawama. Zaidi ya wahamiaji 30 wamewasili katika bandari ya Arguineguin katika kisiwa cha Gran Canaria jana Jumapili baada ya idara ya huduma za dharura ya Spain kuwaokoa baharini. Idara ya usalama wa baharini iliwaona wahamiaji hao wakiwa katika boti moja chakavu kiasi cha maili 60 kutoka kwenye kisiwa cha Gran Canaria. Mtoto mchanga na mama mmoja mjamzito walikuwa miongoni mwa wale ambao waliokolewa. Ilikuwa boti ya tatu kugundulika karibu na kisiwa cha Gran Canaria siku hiyo. Hivi leo kiasi cha watu 200 wameokolewa katika jaribio la kufanya safari hatari sana kutoka Afrika Kaskazini kwenda Spain. Kimbunga kikali kimepiga eneo la mji wa Tokyo, Japan Jumatatu asubuhi na kuua mtu mmoja, wengine kadhaa kujeruhiwa na kuvuruga usafiri wa asubuhi mjini humo, ikiwa ni pamoja na kukosesha umeme treni zinazoelekea uwanja wa ndege wa kimataifa. Kuvurugwa kwa njia za usafiri kumetokea siku 11 kabla mashindano ya rugby ya dunia kuanza na mechi ya ufunguzi kati ya Japan na Russia. Sasa kuna wasiwasi endapo mji huo utaweza kukabiliana na ongezeko la mahitaji ya usafiri wa mjini wakati wa mashindano hayo. Polisi wa Ujerumani wanasema mwanamke mmoja amekufa kutokana na majeraha ya moto baada ya karai kubwa kulipuka na kujeruhi watu wengine 14 wakati wa tamasha la mapishi kwenye kijiji kimoja katika nchi hiyo. Watu wengine watano wako mahututi baada ya kujeruhiwa. Baada ya mlipuko huo katika kijiji cha Fedenberg, polisi wamesema huenda mafuta katika karai moja kubwa yalisababisha mlipuko huo wakati wa tamasha ambalo lilihudhuriwa na watu wapatao 100. Mlipuko huo huenda ulisababishwa na maji ya mvua kudondokea ndani ya mafuta yaliyokuwa na moto, lakini wachunguzi wanasema itachukua siku kadhaa kuwa na uhakika wa kilichotokea.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na Mwamoyo Hamza. Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika.